Ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya elimu bila malipo, chakula cha wanafunzi kwa shule za bweni, ukarabati wa shule na ujenzi wa shule mpya nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, TAHOSA, yaani Tanzania Heads of Secondary Schools Association, ni umoja wa wakuu wa shule za sekondari Tanzania bara. Umoja huu ulianzishwa mwaka 2005 kwa madhumuni ya kuwaunganisha wakuu wa shule za sekondari za serikali na zisizokuwa za serikali Tanzania bara ili kushirikishana mawazo kuhusu usimamizi wa taaluma na uongozi wa shule za sekondari. TAHOSA inaongozwa kwa katiba na imesajiliwa na msajili wa vyama kwa namba SO.12886. Huu ni umoja wa kitaaluma na sio chama cha siasa wala chama cha wafanyakazi. Kupitia umoja huu, wakuu wa shule hupata fursa ya kukutana, kubadilishana mawazo na kujifunza kutoka kwa wakuu wa shule wenzao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa katiba yetu, TAHOSA hufanya kikao hiki mara mbili kwa mwaka, yaani muhula wa kwanza na wa pili. Katika kikao hiki wajumbe watapata fursa ya kupokea maelekezo na taarifa kutoka kwenye ofisi yako, na mwisho wa kikao hiki tutafanya maazimio ya pamoja ambayo yatawasilishwa kwa wadau mbalimbali ili yafanyiwe kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii pia kukueleza japo kwa uchache mafanikio ya umoja huu kwa ngazi ya kanda. Tumeweza kukutana kila mwaka, tumeweza kusisitiza usimamizi wa nidhamu na taaluma shuleni. Tumeendelea kuwa na vikao vya kanda mara mbili kwa kila mwaka, kusisitiza utunzaji wa mazingira ya shule kwa kupanda miti ya mbao, kivuli, matunda na mapambo. Tumefanikiwa pia katika kuelezana kuhusu masuala mbalimbali kama mapambano dhidi ya rushwa na VVU na ukimwi. Kuendelea kuelimishana na kujifunza kuhusu uongozi na usimamizi wa shule za sekondari. Kusaidiana, kufarijiana wakati wa shida, hasa magonjwa, misiba na kupongezana wakati wa furaha kama vile harusi.
Miongoni kama sisi ambao tuko nje tunaona umuhimu wa kuwa na TAHOSA, lakini kuna watu wako ndani ya TAHOSA hawaoni umuhimu wa TAHOSA. Michango haitolewi kwa baadhi ya wakuu wa shule, baadhi ya wakuu wa shule hawashiriki vikao vya TAHOSA. Hii inadhoofisha kitu ambacho wenyewe mmekiona kina maslahi kwa taifa na kina umuhimu katika kuleta tija katika masuala mazima ya utoaji wa taaluma, hasa kwa level hii ya sekondari. Sasa hii haitaleta afya kwa kuzungumzwa tu. Mimi ushauri wangu ni kwamba viongozi wa TAHOSA mkae na wanachama hawa, mweke masharti magumu kidogo, kwa sababu kama mtu hataki kutoa michango, hahudhurii vikao, manake sio memba wa TAHOSA. Na kama sio memba wa TAHOSA, manake hafai kuwa mkuu wa shule, sio mkuu wa shule manake. Pamoja na kwamba alipewa barua na katibu tawala ya kumteua kuwa mkuu wa shule, lakini yeye ameikataa hiyo nafasi. Manake tafsiri yake ndio hiyo, kwa sababu TAHOSA ipo kisheria.
Sio kikundi ambacho kilianzishwa tu awkward na watu tu wawili watatu wakasema tuandae kikundi. Hapana, ni kikundi ambacho kimeanzishwa kisheria. Hii ni taasisi, ni organization ambayo hata serikali inaitambua. Sasa kama yupo mtu ambaye ameingia humo lakini haoni umuhimu, wekeni taratibu, wekeni sheria, mripoti kwa mamlaka. Anaweza hata kuvuliwa kuwa shule, kwa sababu pamoja na kwamba ni mkuu wa shule, lakini hakukubali kucomply na organization ambayo inatumika rasmi, iliyohalalishwa, ambayo ingeweza kumjenga hata yeye kuweza kuongoza pale pale alipo na kuleta tija zaidi katika masuala ya taaluma kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Mwalimu Clotilda Eli Komenkesha, ni mkuu wa shule Sumve High School. Kikao hiki kwa kweli ni muhimu sana kwa sababu tunapokuwa tunakutana tunabadilishana kwanza uzoefu katika uendeshaji wa shule, lakini ni kikao ambacho kinatusaidia sisi kuweza kupata maelekezo kutoka kwa viongozi wetu mbalimbali kutoka ngazi ya kanda hadi ya mkoa. Lakini pia ni sehemu pekee ambapo tunaweza tukaeleza changamoto ambazo tunakuwa tunakutana nazo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuwasiliana na viongozi wetu, wao wakaweza kufahamu changamoto tunazipata katika uendeshaji wa shule, na wao wanaweza kuzifanyia kazi, lakini pia hata kutushauri kwa kile ambacho wamekuwa wakikiona katika shule zetu kwa mwaka husika. Napenda kuwashauri wakuu wa shule wote ambao hawahudhurii hivi vikao kwamba wanakosa vitu vingi, wanakosa uzoefu kutoka kwa wenzao, lakini pia wanakosa namna ya kukutana na wengine walimu ambao wamefanikiwa zaidi na kuona kwa nini wenzetu wamefanikiwa. Ukijifungia wewe mwenyewe na shule yako hutaweza kufanya vizuri kwa sababu hujui wenzio wanafanya nini. Kwa hiyo vikao hivi ni muhimu.
Mwalimu Zakayo Isaya Mkuburo, mkuu wa shule ya sekondari Nansio iliyopo Ukerewe. Vikao hivi ni muhimu kwa wakuu wa shule wote kuhudhuria kwa sababu vinawakutanisha wakuu wa shule wote, ambapo wanabadilishana uzoefu, mbinu na kupeana changamoto mbalimbali za kitaaluma, kwa sababu swala la kuelimisha jamii lina changamoto zake. Kwa hiyo wanabadilishana mbinu za kupambana na changamoto. Serikali imeweka uwekezaji mkubwa sana kwenye elimu na hasa eneo la miundombinu, imepanua ajira na sasa hivi wanafunzi wengi wamepata fursa ya elimu ya sekondari na inapanuliwa zaidi sasa kutoka kwa elimu ya level ya kidato cha 4 sasa mpaka imepanuka mpaka kidato cha 6. Kwa hiyo maarifa mengi yanatakiwa na uzoefu na kubadilishana mbinu ili kufanikisha lengo la serikali la kuwapatia elimu bora Watanzania wengi. Kwa hiyo walimu ambao hawafiki kwenye hivi vikao wanakosa kupata kujifunza kutoka kwa wengine, kwa sababu hili swala watu wanajifunza kwa wengine wanafanyaje, na hilo linafanikisha kwa yule ambaye hata mazingira yake ni magumu, naye akaweza namna ya kujinasua. Lakini kumekuwa na uwekezaji mkubwa ambao umewezesha watu wengi sana kupata fursa ya elimu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Khadija Kayanda, natokea mkoa wa Geita, ni mwenyekiti wa TAHOSA mkoa wa Geita. Kikao hiki na vikao vingine vya platform ya namna hii tumekuwa tukivifanya kwa maana ya kubadilishana uzoefu, lakini kuelekezana masuala mbalimbali kwa sababu ya mazingira tofauti tofauti, namna ya kutatua changamoto huko shuleni, lakini namna uendeshaji mzuri wa shule zetu ni pamoja na kulea watoto wa Kitanzania walioko katika shule zetu. Changamoto hiyo iliyotolewa hasa katika mitihani ya moko tuliyofanya imeonekana wazi hasa katika kujenga umahiri wa wanafunzi. Unajua tuna mabadiliko ya mtaala kutoka mtaala ule uliokuwa ukihusisha kukariri, mwanafunzi anaweza kukariri, lakini kwa sasa tunajenga umahiri mwanafunzi aweze kutenda jambo analofundishwa kwa vitendo.
Kwa maana hiyo umahiri huo, kadiri wanavyoendelea kujifunza ndivyo watakavyoendelea kuimarika zaidi katika umahiri wa masomo wanayojifunza. Toe wito kabisa kwa wakuu wa shule ambao hawahudhurii vikao hizi, wanakosa vitu vingi sana, kwani katika vikao hivi tunapata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali, lakini ni kupata uzoefu pia. Unaweza ukakuta mkuu wa shule ana miezi miwili mitatu tangu ateuliwe, lakini atajifunza mambo mengi kutoka kwa wakuu wa shule wenzake wamekutana na changamoto nyingi, hivyo ni rahisi kutatua kupitia wakuu wa shule wenzake, na vikao hivi pekee ndio tunaweza kuwasilisha mambo mbalimbali yanayotukumba katika shule zetu za sekondari, hivyo watajifunza.